Karibu sasa tukufahamishe taarifa hizi kwa kina zaidi. Mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Mini Mbesa, wa kwetu wananiita Joash Onsare. Kufuatia utovu wa usalama maeneo ya Lopii na Katanamak, Turkana Mashariki, hali ya wasiwasi imekumba vijiji jirani vya Lokwamusing na Kamulit na kusababisha wenyeji kuhama maeneo yao na kuacha sehemu za shule kusalia mahame. Mwanahabari wetu Kitio Mika anatuarifu.
Ni tukio ambalo limesababisha wenyeji hapa kuhamia sehemu nyingine na kuacha maeneo haya kuwa mahame baada ya wezi wa mifugo wanaoaminika kutoka kaunti ya Baringo kuwavamia.
Hii ni kuhama ya kulia kwamba hata hawajui penye wanaenda, lakini wataenda tu kwa direction yenye wanasikia kwamba labda kuna usalama.
Serikali ni jukumu yao kuchunga rasilimali ya wananchi na kuchunga pia maisha ya wananchi. Isikuwe tu sisi tunaumia kila wakati, iko serikali pale.
Baadhi ya shule ikiwemo hii ya Lopis imefungwa kutokana na usalama wa walimu na wanafunzi, kwani wengi wa wazazi wamehamia maeneo mengine kwenye kaunti ndogo ya Turkana Kusini kutafuta usalama wao.
Tunahofia maisha yetu na imechangia a big number ya wanafunzi wetu wametoka. Mfano mzuri ni darasa la kwanza, huwa tunakuwa na wanafunzi zaidi ya 42 na saizi we only have a finger number.
Watoto hawaendi shule, shule ya LP imefungwa, hospitali pia, wamama wamehama, mabunduki ilipelekwa ya KPR yote.
Wakati huo huo, wamemlaumu waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kwa kutoweka mikakati maalum ya kukabiliana na wavamizi hao.
Tulisikia Natembeya na Matiang'i waliongelea mambo ya operation ya Kapedo. Hiyo operation haijazaa matunda, imefanya Pokot sasa wawe wakali kuliko tangu wakati huo mpaka saa hizi. Imekuwa ni raid after raid, raid after raid.
Naibu kamanda wa polisi kwenye kaunti ndogo ya Turkana Mashariki Edwin Wangwari amethibitisha tukio hilo na kuhakikishia wenyeji usalama wao. Viongozi wa kaunti ya Turkana, kaunti ya Pokot Magharibi na vilevile kaunti ya Baringo wamekuwa wakifanya msururu wa mikutano ya amani ili kuleta amani maeneo haya, lakini kufikia sasa tunda la amani halijapatikana eneo hili. Kitio Mika, TV47 Lopii, kaunti ya Turkana.